Story nyingine kubwa kutoka pande za Bongo inamhusisha King Sure. King Sure ni new face kwenye Bongo Flava. Tunafahamu, si ndivyo ilivyo? So, kumekuwa kuna ufananishwaji kati ya King Sure pamoja na Mario. Mashabiki mtaani wanasema kwamba King Sure anamwiga Mario kuimba. Hey man, hasa baada ya kukutana na kamera za eNewz, King Sure akaulizwa swali. Oya, comments za washikaji kitani ni kwamba unamuiga Mario wewe. Midundo, sijui ile midondoko midondoko na nini kama Mario vile. So King Sure amesema kwamba Mario ni msanii wa kawaida sana, hawezi kumuiga, yani hana chochote ambacho kinaweza kikafanya akakopi kutoka kwa Mario kwenda kwenye muziki wake.
Kama sikosei, nikikukosa tu masaa yasogei, ndo mbaya kwako siongei, kama jahazi bila tanga sikolei, ndo mbaya.
Tafadhali kidogo. Kuna lugha ambazo unaweza ukazitumia afu ukaziweka vizuri. Muziki wangu mimi ufanani na msanii yoyote kwanza Tanzania, tuanzie hapo. Ukisema muziki wangu unafanana na kina Mario utakuwa unadanganya, kwa sababu kina Mario hapo kama 70 hivi. Yaani watu ambao wanaimba kama Mario ni watu kama 70. Ukisikiza game ambavyo the way ilivyo sasa hivi, unamsikia Mario wa kwanza, Mario wa pili, Mario wa tatu. Ukimsikiza King Sure unamsikia King Sure peke yake. So hivyo ni vitu viwili tofauti. So ukisema muziki wangu unafanana na Mario, mzee, kwanza hapo unakuwa unakosea sana.
Mario, unataka kutuambia wakina Mario wako wengi sana. Wakina Mario wengine wakina nani? Unaweza kuweka kwenye kundi la Mario.
Kwani wewe usikilize wasanii 10 au 20 wa sasa hivi wote wanaimba muziki wa aina moja? Usikii? Eh?
Na nani?
Sasa nimekuuliza kwamba wewe usikii kwamba wakina Mario kama hapo 50 hivi, ukimsikia labda Hanstone, ukimsikia Mario unamsikia mtu mmoja. Ukisikia watu 10 wengine ambao siwezi kuwataja majina ni wale wale wote, kwa sababu wote wanafuata mfumo wa mtu mmoja tu, anajulikana, tunajua.
Sasa Mario atakuwa amewafata au ambao tumeweka hapa au Mario wamemfuata?
Kwanza jua tu kabisa kwamba mimi sifanani na Mario. Yaani muziki wangu ufanana na Mario. Hilo ndio jambo la msingi la kuzingatia. So Mario yeye kama amefuata watu wengine, mimi sijui, lakini jua tu kwamba muziki mingine inafanana.
Wewe muziki wako unafanana na nani?
Sasa ukisikiliza mwenyewe si unaona kabisa kwamba ni style ya muziki ambayo haipo kwenye game kabisa. Ukisikiliza ngoma zangu ya kwanza mpaka ya sasa hivi unaona kabisa huyu mwamba hafanani na mtu yeyote yule ambaye yuko Bongo. So ila tu kwa sababu naimba Kiswahili inaonekana kwamba ni muziki wa Bongo, unajua zile hivyo. Lakini ukisikia muziki wangu ni muziki ambao unamsikiliza labda Burna Boy kwa mbali, unajua, na watu wengine, wasanii wengine tu wa nchi nyingine tofauti.
Wasanii wa Kitanzania pengine wafanye nini ili wasiingie kwenye huo mfanano ambao sasa hivi tunauona na tunaona wanafanana sana?
Hawa kazi tu, kwa sababu mwisho wa siku ukitaka kufanya kazi nzuri inatakiwa ufanane na mtu mwingine, kwa sababu zamani tulikuwa tunamsikia Juma Nature, tunamsikia TID ana sound yake tofauti, tunamsikia Dully Sykes ana sound tofauti, unajua zile. So hawa vijana ambao wanakuja sasa hivi wenyewe tu wanaangalia tu kwamba labda fulani kwa sababu anafanya vizuri, kwanza nipite kama yeye, kwa sababu Mario anafanya vizuri, basi kwanza na mimi niwe kama Mario, unajua zile. So kitu ambacho sio kizuri kufanyika. Ukifanya muziki wa design yako watu wanaupenda pia. Kuna watu ambao wametoka sasa hivi pia wanasikiliza, unaona kabisa kwamba huyu mbona ana muziki wake tofauti. Unajua zile. Hata watu wa rap pia wanafanana fanana. Au tunataka tuwataje nao pia.
Unasema?
Hata watu wa rap wanafanana pia. Unajua zile, hatuwezi kuwataja.
Oh baby, I go die for your love.